Vile hawataki kuelewa. Wao principle yao ni moja tu, hatuwezi kukubali Tanzania wachezaji wa mpira kuvunja mikataba kiholela. You may not agree. Kweli hamwezi kukubali, lakini ni haki yao. Wana haki kuvunja mkataba wakitaka.
Na sheria ndio
Okay. Tatizo linakuja pale wakivunja kinyume na utaratibu. Okay. Kuna taratibu zake za kufata. Unampiga fine, halafu unampiga fine kwa mujibu, kwa sababu hawa wana mikataba. Nataka nikuelezeni, wana mikataba na kila mwezi wanalipwa mshahara. Kwa hivyo fine ya FIFA inasema inapiga hesabu mshahara wako wa kila mwezi, okay, na muda wa mkataba wako uliobaki. Sasa mtu unamlipa milioni 4. Msicheke, mnamlipa milioni 4, hataki tena kufanyia kazi, kisha save. Muda wa mkataba uliobaki ni mdogo, anaweza kununua ule mkataba, yuko tayari kulipa fine.
ni sheria inavyosema.
Alafu ndio sheria inasema kwamba yuko tayari kulipa ile fine kwa muda uliobakia. Tuseme kavunja kinyume na utaratibu, na mimi nasema hajavunja kinyume na utaratibu, kwa sababu
Lakini sasa unasema kwamba
nasema
Kwamba yeye anasema kwamba
kama kavunja,
kama kavunja.
kama kamati inaona kama kavunja kinyume
kama kamati inaona kavunja kinyume na utaratibu, hawawezi kumforce kufanya kazi,
arudi
Kwa hiyo
hawawezi.
ni faini.
nyinyi mko tayari kwamba apigwe faini?
Sheria
Sheria
Wafuate sheria, wafuate sheria.
basi, sheria na ziko wazi,
Kwa hiyo hapa kinachoendelea si sheria tena.
Sikilizeni, sikilizeni,
si mkazo
someni, kwa sababu nisikilizeni vizuri Zungu, nisikilize vizuri Zungu, okay?
Sawa sawa sawa.
Ndio zinaendesha kila kitu. Sheria inafanya watu waishi kwa amani.
wa ligi tatu.
Swali lako ni hili. Kesi ya Yanga hapa ni Feisal hataki kukutana na sisi. Hiyo ndo kesi yao. Kesi yao ni nini?
Ni kuvunja mkataba.
Exactly. Kwa hivyo nyinyi, mimi sielewi, kwa nyinyi ni
Sheria zinasemaje? Sheria zinasemaje?
Inawezekana sheria za Tanzania na za wenzetu ni tofauti.
waandishi wa habari. No.
Hapana, sheria za Tanzania
No, Zungu. Kila Football Association iko chini ya FIFA.
Ndio.
Ndio maana kila Football Association inapata pesa kutoka FIFA.
Kwa hiyo sisi
Hawa wanaendeshwa na FIFA, wanapata allowance kutoka FIFA.
ndio.
Tumeelewana? Kwa hivyo ni lazima wafuate sheria za FIFA. Jamani, tuache kuwa watu tulikuwa hatuendeshi kwa sheria.
Kwa kifupi ni kwamba mnasubiri maamuzi.
ndio niwaonyeshe sasa, manake
Baada ya maamuzi kutoka ndipo
Atajua.
mvirugo. Ngoja tuwaonyeshe sheria za FIFA.
Unaweza ukashauri nini
Haya, niwaonyeshe basi sheria za FIFA,
Kushauri vipi kwa vipi?
kwa sababu kila ambacho
niwasaidie.
Basi.
Mnanisumbua manake mmekazana, amuelewi nini?
unakizungumza sasa watu ni kama hawaelewi na
Sikilizeni, wanaelewa. Sikiliza. Nisikilizeni vizuri. Nisikilizeni vizuri.
Niwasaidie, maana mnanipa shida,
Unajua mimi nimefanya kazi, Jasmine, usiache.
Sawa. Kwani wao sheria hawazijui?
mnanipa shida, wazisome.
Sikilizeni. Mimi in my experience, tusijidanganye. Mimi in my experience, hata hilo hamjamuuliza Simon.
Wao walisema walimuita Fei waje wazungumze naye.
Zungu, nataka kukuuliza.
Lakini Fei akakataa.
Oh, really?
Sasa sikia Zungu, wapo watu unasikia, mnapokuwa kwenye mahusiano ya mchezaji na klabu ni kama ndoa, sawa?
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Wameshindwana, sawa?
Ndio. Ndio.
Wanakuja kwenye suluhu, imeshindikana. Sasa mpaka leo nyie wote mlokuwa hapa, hakuna ambaye amewahi kusikia sauti ya Feisal.
Ndio. Kabisa.
Kuna mtu ambaye anajua sababu iliyomtoa Feisal Yanga?
Hakuna anayejua.
Aya.
Kwa hiyo sisi
Sasa kwa hiyo
Ni kipato kidogo alichokuwa na
hapana, sikiliza, watu gani?
Alivyosema ndio alivyosema hivyo. Watu gani?
Feisal kasema hajasema.
Hajasema Fei, hajasema Fei.
Labda utuambie kwa
Wanasema
Sasa na mimi nawaambia
upande wako wewe ni kitu gani ambacho kilimuondoa?
Ndio.
kesi iko humo ndani, sawa,
Ndio.
Kuna siku atakuja kusema subra.
kila kitu, na amewaambia atakuja kuzungumza. Sasa nyie wenyewe hamjiulizi, mchezaji alotumikia timu miaka 6, sawa, Zanzibar Finest, leo hii ni kitu gani kilichomsibu?
Ndio. Ndio.
Mnatakiwa mjiulize. Mchezaji wa timu ya taifa Feisal mnamjua ni mtu wa kucheka muda wote, ni mtu ambaye haigombani na mtu.
Kabisa kabisa.
Ni kitu gani kilichomfanya Leo hii
Ndio.
Achukue maamuzi hayo.
hataki kurudi, achukue maamuzi haya.
Au kula ugali na sukari.
Hamjiulizi?
Mwisho wa hili mnaona nini? Mwisho wa hili mnaona nini?
Sasa sikiliza, mwisho sisi tuna career yake ipo.
Kwa sababu muda unaenda, career yake pia ipo.
Of course this, sikilizeni, hii imenifanya inanitia huzuni sana.
Yeah.
Nikuelezeni kitu muhimu. Kwenye maisha ya mchezaji mpira, mchezaji mpira anaweza kucheza kama hajaumia miaka 15 maximum, miaka 15. Sisi wengine kwenye career zetu tunaweza kufanya career zetu mpaka tukifika miaka 70. Ukiwa mwanasheria unaweza kuendelea kufanya kazi mpaka miaka, kwa sababu ni brain, sio mwili.
Kufanya kazi.
Okay? Na viumbile vinachoka. Kwa hivyo wakichelewesha kesi, na niliwaeleza kamati, ukichelewesha kesi ya mchezaji wa mpira kwa wiki 3 ni takriban sawa sawa na kuchelewesha kesi ya mwanasheria kwa miaka 6, kwa sababu unachukua ule muda anaweza kutumikia. Kwa hivyo it's not fair. Hivi vitu lazima tuvichukue seriously.
Sasa nyinyi mnaona nini sasa mbeleni? Kwa sababu hili lazima lifike mwisho.
Sasa nyie sikiliza, tumeshawaambia sheria, nendeni TFF mkaozungumze nao. Kwetu simesha tusikia sheria, si tumeshawaambia vipengele, tumewaambia nendeni TFF fuatilie hili swala.
Waambiulize. Someni, someni, alafu waulizeni kwa nini hamjafuata?
Sheria ya mchezaji anavunja hivi, kwa nini hamfuati hivi?
Kwa nini hamjafuata clause 14, 15, 16, ushanifahamu, 17, 13.
Nyie nendeni sasa, tafuteni watu wa TFF mjue, kwa sababu nyie mmo hapa.
Si mnajua kusoma?
Sasa madam, ikitokea wakisema upande wa Feisal mmeshindwa, ni hatua gani mtaichukua?
Alafu nendeni mkaongee nao
Sijui.
Kwa nini usijue?
sheria. Kwani baada ya hapa si kuna nini? Si mnajua kuna steps za kwenda. Sisi tunashauri kukutana mezani kuyamaliza, kwa sababu ya Utanzania. Ni aibu, sikilizeni, hakuna aibu kubwa zaidi ya timu ya Tanzania na mchezaji wa Tanzania mfikishane kasi.
Mko tayari na maana.
Mambo ya kasi mara nyingi inakuaga international. Sawa, wachezaji wa kigeni, makocha wa kigeni. Hawa, huyu ni timu ya taifa ya Tanzania, timu ya mtoto wa Tanzania.
Mtoto wa Tanzania.
Kwa nini mnashindwa kuelewana? Kwa nini? Sio kitu ambacho sisi tunafurahia. Hatufurahii, lakini ifike hatua tukubaliane, tuelewane. Mimi naona aibu kwa sababu hii kesi inapoenda mbali nje tunatia aibu mpira wetu wa ndani.
Kwa hiyo nyinyi mko tayari?
Kwa maelezo yako inaonekana kama kuna kuto kutendewa haki, pengine watu waelewe nyuma ya pazia.
Kwenye kutotendea haki, na mimi ndio ninakwambia wewe unataka shortcut. Nimekwambia nenda kasome sheria afu uelewe, je, Feisal katendewa haki au hajatendewa haki? Tumeshawaambia vipengele.
Ni kweli.
Sasa nendeni TFF mkaseme kipengele hiki mbona kinamruhusu afanye hivi? Nyie wenyewe.
Sasa
Nimesema before.
Yes.
madam,
Sasa tumemaliza.
Sikilizeni, wacha tumalize hili.
malizia.
Wacha nimalizie hapa kwamba hakuna mtu nchi hii anaweza kulazimishwa kufanya kazi pale alipokuwa hataki kufanya kazi.
Ndio.
Simple.
Yanga wako tayari kukaa
Hakuna mtumwa.
Sheria ya nchi, sheria ya
tena mezani. Yanga wako tayari.
Nchi, sheria za FIFA zote.
nchi na sheria ya mpira zote.
Hakuna alokuwa mtumwa nchi.